Ehe, tumetoka NBC Premier League hatimaye tunaingia CAF Confederation Cup pamoja na CAF Champions League. Na hatimaye leo Dar es Salaam Young Africans anadondoka pale Cairo dhidi ya Al Ahly. Niko na Shabani hapa Mpira Pesa, tumekuja kuongelea kuhusu timu yake ya Simba Sports Club ambayo itadondoka kesho pale Tunisia dhidi ya Esperance de Tunisia. Usajili umefanyika, mabadiliko yamefanyika. Nataka nimuulize Bwana Shabani, habari yako mzima?
Jamani, nashukuru Mwenyezi Mungu, leo Ijumaa, Ijumaa karimu, Ijumaa mubaraka yenye kheri. Mwenyezi Mungu katufikisha siku tukufu ya Ijumaa, basi tunashukuru. Ndio maana ikifika Ijumaa basi lazima uwe na tabasamu, na mimi na tabasamu langu sababu leo ni siku tukufu kwa Waislamu wote.
Bwana Shabani, kikosi kimefanyiwa marekebisho cha mnyama Simba na hatimaye kesho kinaingia mzigoni. Je, una matumaini yoyote kwamba kikosi kimefanyiwa marekebisho, matumaini yamerejea ya kuendelea tu inayofuatia?
Matumaini siwezi kuyaweka sana kwa sababu wachezaji wamesajiliwa juu kwa juu na hatujawaona wakiingia kwenye kikosi chetu, yani kitu gani watafanya. Lakini na imani kwa usajili wa sasa hivi chini ya Mzee Magoli kuna kitu kitakuja kuzaliwa, sababu hata rekodi zake za usajili wa nyuma amefanya vizuri, amesajili wachezaji wazuri. Lakini sasa hivi siwezi kuwapa max kwamba baada ya kuingia wachezaji timu yetu itafanya vizuri. Ngoja tuone mechi ya leo na mechi ya marudiano hapa, then na mechi za ligi hapo na tutajua sasa yale maingizo yaloingizwa yana ubora gani. Lakini nia yetu na mafanikio yetu na kiu yetu kubwa ni kuhakikisha wachezaji waliosajiliwa waje kufanya vizuri ili wana Simba turudishe furaha yetu ambayo imepotea kwa zaidi ya miaka 4.
Bwana Shabani, kubwa zaidi ni ujio au urejeaji wa Clatous Chota Chama. Imetokea mpasuko, mashabiki nusu wakisema bana hatutusaidia, tumeshasema ana uwezo, na wapo wanaosema bana Clatous Chota Chama ana uzoefu, anaweza akatusaidia. Wewe upo upande upi kati ya hawa wawili?
Mimi kwanza katika watu ambao nilipatwa mshangao baada ya Chama kurudi ni mimi, lazima nizungumze kweli. Kwa binafsi yangu, sijamzungumzia mtu mwingine. Nilipata mshangao kwa sababu kuna vitu vilisemwa na viongozi wetu hao hao kwamba yule mtu msaliti, kuna maneno mengi tu yalikuwa yamezungumzwa, lakini sajili ya mwamba wa Lusaka tukaja kuambiwa akaja amekuja kwetu. Kuna mambo mawili, inawezekana mwalimu kampendekeza, kama kuna makosa yake Chama, labda viongozi wameenda kukaa naye chini wamezungumza naye, na hilo ndio tunalohitaji sisi wana Simba, kwa sababu alipoondoka alituatia machungu na vidonda vikubwa sana. Kuna watu waliathirika sana kuondoka kwake, na alienda timu ambayo sisi ni wapinzani kwetu, wapinzani wetu. Kwa hiyo nafsi zilituumiza, lakini mwisho wa siku nimeona hata mwalimu anapongeza sajili ya mwamba wa Lusaka kurudi Simba, lakini nimeona hata Fiston Kalala Mayele amepongeza Simba kumrudisha mwamba wa Lusaka, sababu anasema hamna namba 10 zaidi yake katika nchi hii ya Tanzania, katika ligi yetu. Sasa angalizo la sisi mashabiki, wakae na Chama chini. Tunajua Chama mchezaji mzuri, hamna klabu yoyote isiyohitaji huduma ya mwamba wa Lusaka. Karudi kwetu, alikuja tukampokea akitoka Zambia kwao, tulimpokea kwa mikono miwili, tukamsupport kwa vipindi vyote, alipofanya vizuri na alifanya vibaya, akawa kwenye fomu, akaondoka akaenda Marekani, tukasupport akiwa Marekani, akarudi kutoka Marekani, tukasupport mpaka kiwango chake kikaja kurudi. Maana baada ya kwenda Marekani inaonekana kiwango chake kilishuka, lakini tulisupport. Leo akaenda timu ya wapinzani wetu kwa maneno ya kashfa na jeuri. Kuna wana Simba tulikashfiwa na hao jamaa, lakini mimi niwaambie, ukioa mke wa mtu ujue mume wake kuna wakati atazunguka nyuma, ataenda atamchukua mke wake hata kwa siri. Kwa hiyo utakuwa unakula makombo, wale wamekula makombo. Sasa hivi mwamba karudi kwetu. Sasa isifikie kipindi wakashobokea wake za watu au mali za watu. Mali za watu ni mbaya sana. Kazunguka, wamemzungusha, hela yenyewe hawana. Walivunja kibubu mwanzo, wakajifanya wamemsajili. Baada ya hela ya kibubu kuisha, kawashinda yule mtu, amempeleka Singida kwa dada. Baba naye vile vile kule sasa hivi cheo alichokipata wameshindwa kulipa, karudi nyumbani kwake. Tuwaambie wapunguze shobo na wake za watu. Ile mali yetu, ile mali cha mtu akiliwi, na ukiona unakula cha mtu kuna siku nao utaliwa, kwa sababu wale tamaa.
Cha mtu akiliwa, wanasema
Ndio maana wanakopa kopa, mara Damaro mkopo, mara anataka sijui Chake mkopo, yaani wao mkopo tu. Wale depo mwenyewe amemchukua kwa mkopo. Klabu kule imecheza, umeona mchezaji kiwango kimeshuka, amemleta mkopo. Fuatilieni vizuri, mtakuja kugundua hilo kitu.
Haya, wametoka wameenda kwa Okelo, yule rais wa Viper ni Yanga, wameenda kumshawishi, wamempa hela nusu, wamemchukua Okelo. Subirini baada ya mwaka mmoja mtasikia mabomu. Si hatuishi kwa sababu ya mikopo. Sisi tunasajili wachezaji ambao watakuja kusaidia. Tumetoa mchezaji Senegali, ndio mabingwa wa AFCON. Tumetoa mchezaji kwenye nchi ambao ndio mabingwa wa AFCON. Wao mchezaji gani ambaye timu yake wao katoka kwenye nchi ambayo wao wapo wamemsajili kaingia hata kwenye tatu bora ya AFCON? Nitajie mmoja.
Lakini wanasema na nyie mnachukua wachezaji kwa mkopo kutoka Singida Black Stars.
Mchezaji wa Singida hamna tunachukua mkopo hata mmoja. Ndio maana nakwambiaje, waende kwenye Singida, wenye Singida yao sio Sene Masanza. Masanza analishwa maneno. Wamfuate mwenye Singida yake anajulikana. Sio vizuri kumtaja. Wakamuulize Simba amechukuaje? Atawaambia. Si hatuchukui mkopo. Si wachezaji wetu wote wanaotoka Singida tunakamilisha kinachotakiwa. Ndio maana hata mchezaji akija pale, nimemwona Kibabage yuko Simba na furaha bwana. Na anasema sasa hivi amefika sehemu sahihi. Sawa.
Mpaka wanasema ameanza kuwa mweupe.
Na sasa hivi hata ile nywele si kwa matimtimu hakuna tena. Sasa hivi anaonekana ni mtu ambaye muungwana kabisa. Sasa Hossein Masanza yeye mtu wa saba kwenye Singida. Kuna mwenyewe anayejua Singida. Bosi wa klabu ya Simba Mohamed Dewji ni Mnyaturu. Mfuatilie Hossein, saa ingine wala sio huko. Kaenda kwa sababu ya kibarua. Sasa tumwambie Hossein, Simba ipewi wachezaji bure na klabu yoyote. Sisi tunaweka makubaliano. Na hata mchezaji akija kwetu kwa mkopo, basi tunamlipa stahiki kama inavyotakiwa. Ndio maana leo naona wachezaji hata akija Simba mkopo. Sasa mwalimu katoka Wydad, klabu kubwa kabisa. Uongo?
Kweli.
Ushamwona kalalamika? Ushaona Wydad wamelalamika? Kwa sababu tunakamilisha kinachotakiwa. Simba tulimuuza Luis Miquissone National Ahly, klabu namba 1 Afrika mkubwa. National Ahly walimleta kwetu tena Luis Miquissone. Uliona malalamiko? Lakini wao wachezaji wanalalamika kila kukicha. Kila asubuhi wanalalamika. Sasa tuwaambie, Mwamba karudi kwenye sehemu yake sahihi, na Mwamba wanaongea tu maneno, lakini hakuna mtu asiyotaka huduma ya Mwamba wa Lusaka kwenye timu yake. Hakuna.
Wanasema kwamba hakuweza kufit Dar es Salaam Young Africa, ndio maana wakamtoa wao wakampeleka Singida Black Stars.
Walimpa mkataba wa kama mwanamke unaenda naye kwenye show time, hawakumpa mkataba uliotosha. Baadaye kataka mkataba kamili, hela cash mezani. Wametaka kutoa dustu, kaondoka, kaenda kwa baba, kaokoa jahazi. Wewe fikiria, hawajamtangaza kama wamemwacha. Uongo?
Kweli.
Wewe sio senti ya Chama kutoka kwa nyuma mwiko.
Hawajatangaza.
Kwa sababu walikuwa wanashindana naye yule bwana anataka mzigo wao, hela hawana. Hela ya mwanzo walikopeshana na vibubu walivunja. Na amempa mkataba miezi 6. Miezi 6 imeisha, mwamba kaambia kazi mlionituma nimefanya, wekeni fuba hapa mezani. Hawana. Chama kaishi kwetu miaka mingapi? Haifiki 7.
Miaka 7.
Hajawahi kulalamika Simba. Kacheza kwa mafanikio makubwa na kwa moyo wake. Kuna mechi tu ndo alikuwa anaonekana kama vile yuko sawa. Lakini hajawahi kulalamikia
Pesa.
salari hata siku moja. Uongo.
Kweli.
Lakini kaenda kule mkataba miezi 6 tu. Vibubu vyote vya Kinangai vimeisha.